Ni tarehe 30 nimesafiri kutokea Kigoma na nikafika Dar es Salaam tarehe 1 saa 10 usiku, lakini muda ambao naangalia utaratibu wa usafiri nikiwa tayari nimetoka kwenye geti la pale Magufuli bus stand, ndio akatokea vijana kama sita wakanivamia, wakaniambia tulia, usipige kelele, tulia. Awali nilikuwa nahisi ni vibaka, lakini nikaona jambo linakuwa serious zaidi nilivyoona kuna gari limesogezwa Toyota hard top, milango imefunguliwa ya nyuma na ninalazimishwa kuingia kwenye gari. Kwa hiyo mimi nikawa napiga kelele kupambana kuhakikisha kwamba siingii kwenye gari. Kwa hiyo nikawa naomba msaada hata kwa watu wa pembeni pale, nawaambia jamani, naomba msaidie, mimi naitwa Abdul Nondo, njooni mnisaidie, naomba mnisaidie jamani. Hakuna mtu alijitokeza, sababu kulikuwa na bajaji pale, kulikuwa na bodaboda na kulikuwa na watu ambao wanaenda kupanda mabasi wasafiri, wengine wanafika, wengine wanaingia, lakini hakukuwa na mtu alijitokeza. Walinizidi nguvu. Ilikuwa ni tukio la ghafla, sikuwa kabisa na fikra wala na wazo kwamba kuna mtu ananifuatilia. Sikuwa kabisa na mawazo, hapana, hawakujitambulisha, kwa sababu hata ndio walivyoweza kufanikiwa kuniingiza kwenye gari. Nilichosikia ni kwamba wakilaumiana kwamba pingu ziko wapi, pingu ziko wapi, pingu ziko wapi. Baada ya kukosa pingu, walinifunga kamba kwa nguvu sana, mikono yangu walipeleka kwa nyuma ya mgongo, wakanifunga kamba na usoni wakanifunga kitambaa kunikaza sana. Kwa hiyo sikufanikiwa kuwaona, sikufanikiwa kuwatambua. Kwa gari liliondoka kwa mwendo mpaka likaingia sehemu likapaki, wakanishusha, wakanifungua kamba ambayo walikuwa wamenifunga, wakanifunga pingu sasa, na vile vile nikiendelea kunifunga kitambaa machoni. Kwa wakanisogeza sehemu pembeni kidogo, kuna kama kibaraza fulani, wakaanza kunipiga piga sana magongo kwenye unyayo, kwenye nini mabega, kwenye joint za mguu, kuna magoti, kuna mapaja wamenipiga, lakini baadaye pia wakanifunga kuning'iniza juu juu, yaani walipitisha chuma mguu kwa mguu, alafu pingu akaiweka kwa chini, alafu kile chuma akakining'iniza juu. Kwa hiyo mimi nikawa naning'inia huku akiendelea kunipiga. Neno kubwa ambalo alikuwa ananiambia kwamba wewe si cha mdomo, naongea sana, sasa hivi tutakuwa mshenzi. Kana nitukana matusi, yani matusi ya makali makali sana. Kuna sehemu kama gari liliingia likafunguliwa likaingia, alafu kapaki. Kwa hiyo mimi nikashushwa, nikafunguliwa ile kamba, nikafungwa pingu, kwa nikasogezwa kwa pembeni tu, ndo nikaanza kupigwa na kupigwa pigwa hivyo mgongo. Baadaye wakaniingiza kwenye gari hapo hapo, wakanishusha tena, wakanipiga, wakaniingiza tena kwenye gari na pingu nyuma. Lakini pale nikikaa nasikia kama pembeni kuna nyumba ambayo kuna watu wanaongea, lakini pale nikikaa nasikia kabisa kama kuna barabara ambayo magari yanapita, nasikia kabisa kama kuna ambulensi zinapita. Baadaye ndio wakawasha gari. Nimetembea umbali mrefu kidogo, tukaenda sehemu wakalibadilisha gari, safari ikaanza. Nimetembea gari kwa umbali mrefu sana, fika sehemu nikasimama, nimesimama nikatolewa, jamaa akatoka akanivuta nje. Tukatembea umbali kidogo kutoka usawa wa gari kwa mguu, yes, kutoka usawa wa gari. Nikiwa natembea mimi nikawa nahisi kama nakanyaga kokoto, kama michangarawe changarawe fulani hivi, na baada ya kutembea umbali kidogo nikahisi mazingira ya upepo wa bahari na mawimbi, nikanajua hawa watu labda wanaenda kunitupa baharini, kwa sababu wamenifunga kamba, wamenifunga mara macho, naenda kutupa baharini kwenye kina, kwa nitakosa msaada, nitakufa. Muda ambao mimi lile gari linawashwa kutoka lilipokuwa limepaki muda mrefu, waliwasha redio na redio kuna kipindi cha Clouds kilikuwa kinazungumza mchezo, wakasema kipindi hichi tutakuwepo hapa mpaka saa 5. Sasa nikahisi kama tutakuwepo mpaka saa 5, nikahisi hiyo ni aidha saa 2, ni aidha saa 3, ni aidha saa 4 katika hiyo huo muda. Kwa mimi nilihisi kwa sababu Clouds walikuwa wamesema tutakuwepo mpaka saa 5, kwa nikahisi aidha ni saa 2, so ilikuwa ni kipindi cha mchezo, aidha ni saa 3, aidha ni saa 4, kwa katika masaa matatu.
Kwa hiyo walivyonipeleka mpaka hapo, akaniambia kaa chini, nikakaa chini. Akaniambia usigeuke, ukigeuka na kugonga risasi. Na mimi sikugeuka. Akachukua kama kisu, akakata kamba ambayo amenifunga kwenye mkono, akakata kamba ambayo amenifunga, yani kitambaa ambacho amenifunga kwenye macho. Kwa hiyo wakanambia ukitoka hapa moja kwa moja nenda nyumbani, usipite sehemu yoyote, wala tusikusikie unahadithia popote, tusikusikie sauti lako kwenye chombo cha habari chochote. Kama tuliweza kukukamata na sasa hivi umekuwa na sisi, tunaweza tukaamua hapa tukakuua. Kwa hiyo ukiondoka, nenda nyumbani, tulia, hata kusikia sikia makelele, wewe nenda katulie. Ukiendelea tutakukamata mara pili, maanake tutakuua. Nikaona kama nilikuwa naweza kutembea mwenyewe, lakini kwa kazi sana, kwa sababu kumbuka walikuwa wamenipiga sana na marungu yao, yani magongo makubwa kwenye joint, kwenye nyayo za mguu, kuna miguu. Kikanyaga nilikuwa naumia sana, lakini nilikuwa nachechemea. Nikaingia porini, nikakimbia, nikatokea upande wa pili barabara. Nikatokea upande wa pili ambapo kuna gari imeandikwa security, alafu kuna nyumba moja ya ghorofa pembeni na geti. Nikanasimamisha magari ya simame, nikaenda kuomba msaada kwenye hiyo nyumba, stili hakunipa msaada. Niambia ondoka, nenda huko utapata bodaboda atakusaidia. Fika huko mbele ndo nikapata bodaboda, alienda kuita bodaboda wenzake watu kama watatu, wakaja wakanihoji hoji pale kutengeneza uaminifu. Anambia basi haya, bodaboda mmoja bali kunibeba, akaambia nakupeleka wapi nyumbani kwenu? Nikamwambia hapana, siwezi kwenda nyumbani kwa mazingira yangu, kwa sababu nahitaji msaada wa kimatibabu. Kwa hiyo ibidi nimwambie nipeleke Magomeni katika ofisi yetu ya chama, kwa sababu sikuwa na simu, simu zangu alichukua. Kwa hiyo sikuwa na uwezo tena wa kufanya communication na mtu yoyote, kwa sababu waliniambia hospitali siwezi kupata matibabu mpaka PF3. Kwa hiyo option kubwa niliona nipeleke ofisi ya chama. Kwa hiyo nikapokelewa na mlinzi, mlinzi akafanya mawasiliano na viongozi, viongozi akaja kunichukua pale kuniona na kupeleka hospitali ya Aga. Unapata maumivu ya mabega, mgongoni, kwa sababu ulikuwa unanipiga magongo. Ukiangalia mabegani kwangu kama kumevia damu, lakini pia mguuni, kwenye magoti, ukiangalia ni kama pigwa sana. Ni utekaji, kwa sababu utaratibu wa ukamataji unafahamika kwa mujibu wa sheria zetu za nchi, namna nilivyokamatwa mimi na namna ambavyo nilikuwa handled, ni utekaji.
Rais.